Nilishahama. So watu wa Raila Amolo Odinga, after amemalizana na AU, kitambaa ni 30 bob.
Wewe ni mjinga wewe.
Nunua tu 30 bob, kuwa ready na kulia. Cause tumekuwa na hope, tumekuwa na hope huko 2007, tumekuwa na hope 2013, 2017, 2022, bado mko tu na hope. So ningependa kusema hivi,
Ni op ama ni op?
ningependa kusema hivi, hauwezi hata kama unaniambia nimeoleka, hakuna shida.
Ameoleka.
Nitasema ukweli, nitasema ukweli. Raila Amolo Odinga akipata AU, wewe kama Mkenya, wewe saa hii unapiga kelele mdomo hapa, itakusaidia na nini?
Eh hawa.
Itakusaidia na nini? Nakwambia ukweli, Raila Amolo Odinga akipata AU itasaidia familia yake na watu iko karibu na yeye. We Raila kujui, Raila kujui, Raila atamaliza AU, Raila atamaliza AU, na wewe bado utazidi kuteseka.
Eh hawa.
Kitu unafaa kuangalia sasa ni venye maisha yako inasonga mbele.
Sasa wewe unaishi kwa nyumba si wanaishi kwa nyumba unaishi kwa nyumba single room na wale na nini?
Mambo yenye mtu anakuambia mambo yenye hata kama Omosh, hata kama nimeishi single room, lakini I'm so learned than you.
Usiniite, mimi usiniite. Na imekusaidia na nini?
I'm so learned than you.
Sasa hiyo learned yako inakusaidia na nini?
Unasikia? Hakuna venye vitu tunakuja hapa mnabembeleza hapa vitu ba.
Umesoma unakaa kwa gunia.
Watu wamechoka na Raila Amolo Odinga.
Sema wewe.
Watu mimi kama Orieti Bim, mimi kama Orieti Bim, nikisema watu niko na bibi na watoto.
Nimechoka. Hauna hata girlfriend unaniambia hapa.
No. Umesikia?
Ndio atakula mama.
Hao wamechoka na Raila Amolo Odinga. Nikienda kwa mada ya pili. Nikienda kwa mada ya pili. Nataka kuambia wananchi, nataka kuambia in
Kama umechoka na babu usitulete.
Hatutaki tuambie sisi.
1 minute, mambo ya Raila Amolo Odinga isifanye tukosane mimi na wewe.
Waje utapigwa, wacha hizo nini.
Saa hii ukinipiga juu ya Raila Amolo Odinga, Raila kujui.
Hauna afya.
Kesho ukiamuka umepata shida, mimi ndio utaniona nitakusaidia.
Hauna afya, Oriana.
Leo
Sasa uko na crop.
wewe mwenye uko na afya, tuko na wewe hapa Soweto. Unasikia? Wewe uko na afya na tuko na wewe hapa Soweto. So ningependa kusema hivi
Oriati Bim uko na crocs.
Unafanya ofisi gani?
ya kwamba hawa watu ndio wamefanya tunateseka.
Member, hapa sio nyumba yako, enda upange nyumba yako na bibi yako. Wacha kutuambia mambo matako bwana.
Na ni dakika 3, Mr. Speaker.
Mambo yako hiyo matako unataka kutuletea hapo, usituletee hapa member. Sense.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, unajua sisi ni wanaume hapa hivi. Na tusikuwe na chuki kwa sababu ya mtu kusema ukweli. Amekuwa prime minister, wewe umekuwa tu hapa Soweto. Sasa ndio yeye anaenda AU, bado uko tu hapa Soweto. Hata kusaidia. Angalia venye maisha yako, ndio maana niko hapa, niko hapa kwa sababu yake. Unasikia? So ningependa kusema hivi ya kwamba bwana Babu Owino toa hapa bwana.
Wewe nani? Wako sawa. Wewe unaongea nini ati si wako sawa?
We member, hapa kuna Babu Owino. So kama unataka Babu Owino, fuata Babu Owino peke yako. Usilete mambo ya baba.
Hata Raila yuko hapa.
Raila iko kwa mada, baba iko kwa mada. Raila Odinga iko kwa mada, baba haiko kwa mada. So kama ukuchuka na Babu Owino, tafuta Babu Owino kule mahali anaishi Kileleshwa. Na kama una dictate utakudili na wewe vile unataka.
Mr. Speaker, I think watu wanafaa kuheshimiana hapa. Watu wanafaa kuheshimiana hapa. Mimi hapa naongelea kwa mada yenye kwa floor. Na mambo ya Babu Owino haiko hapa. So watu waheshimiane hapa. Unasikia? Hauta divorce niende kwa direction yenye sitaki. Mimi ni mwanaume, siwezi kukulamba matako nipende mtu bana. Watu ujinga bana. Mimi niko na stand yangu na stand yangu will remain. So nikienda kwa mada nyingine, nikimalizia nikienda kwa mada nyingine ya kwamba nimesikia William Samoei Ruto analeta mambo ya chanjo ya ng'ombe.
Bwana, kwani yeye anaongea dakika 5, sisi tunaongea dakika 5.
Eti hataki ng'ombe zifanye nini? Zinyambe nyambe, Mr. Speaker. So mimi ningependa kuambia William Samoei Ruto, wewe kama unataka kuleta mtu mwenye anachanja ng'ombe hapa Kenya, then sisi kama watu wa Nyanza hatuna mang'ombe za kuchanja.
Sema tena, sema nini mtu wa Nyanza tena?
So ukiona mtu mwenye ako na ng'ombe ya kuchanja, pea huyo mtu achanja achanje ng'ombe yake. William Ruto anataka kutuua na hii mambo ya chanjo. Sisi hatutaki mambo ya chanjo.
Unaona kuna wale wameingia hapa wamenona kama nguruwe washachanjwa na wajui. So mambo ya kuongea hapa wachane na asante Mr. Speaker.